Know what free is, nigga? What's free? Free is when nobody else can tell us what to be.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Hey guys, now Gachagua ashafunua the truthful man have talked, na amesema maisha yake iko kwa danger. The danger cause the seven attempts zenye zimekuwa zikijaribiwa especially kwa occasion zake hakuna mtu ameshikwa. Like 28 November yenye ilifanyika Limuru hakuna mtu alishikwa. Ya 28 December yenye ilikuwa Shamata Nyandarua, ya 8 January yenye ilikuwa Kamukunji Ground huko Nyeri, ya 23rd March yenye ilikuwa ACK Nyeri, ya 29 March yenye ilikuwa Naivasha Town, na ya 6 April yenye ilikuwa PCEA Kasarani, hakuna mtu ameshikwa. So Gachagua anasema life yake iko in danger na he want one security cause amekuwa MP na amekuwa vice president, and two, watu wenye wote walikuwa involved kwa hizo occasion zote wanafaa washikwe. Na pia anasema in case of anything government it will be accountable for it. We kunoma, barua ndio hiyo, nimeisoma soma jo.
Rigathi Gachagua deserves security and protection that befits a former deputy president, whether you like him or not, regardless of what he was doing while he was in office. He deserves that security. Because today you may be happy that he is getting what he deserves, you say, but tomorrow the person you love or the person you support may be going through whatever he's going through. If something is right, is right. If something is wrong, it is wrong. And for heaven's sake, that man carries national security secrets. Unataka abductiwe aende atoe zote. Or just imagine if he was to die mysteriously. Even if it is not on government's hand, just imagine whatever can befall this country. That is something we can never, ever desire. That is something hatuwezi taka hata kidogo. Let the man get the security he deserves.
Unajua imefika mahali mpaka watu wame lose trust na EACC. Sahii kuna very different opinions after Wamatangi ameshikwa leo. Some people wanasema ni juu amekataa kujoin Ruto, na last week Cherargei alikuwa amehint akisema Natembeya anaweza kuwa impeached kwa sababu ana fight serikali. Such statements from people who are associated with Ruto zinafanya Wakenya wanashangaa hii EACC haipitangi Limuru, like hizo kaunti zingine hazina governors wenye wako corrupt. Governor wa Machakos, mlisikia kulikuwa na kesi, kuna mtu kwa familia yake alikuwa anajaribu kutoka na pesa kwa airport akashikwa, but EACC kufanya kitu. Kumekuwa na cases za corruption pia Nairobi hapa hivi, Sakaja hajafanyiwa kitu, but governors wenye wamekuwa targeted so far, Natembeya, kumekuwa na hiyo hint Cherargei alisema. Governor wa Meru alitolewa na alisema ni witch hunt, na sasa wameshashika gavana mwingine. Na hii yote si ati ni juu ya corruption. We can clearly see this is political witch hunt. Like our governors ni wenye hawataki kuside na Kasongo, kwa sababu before hata hii kesi ya huu governor wa Meru ikue announced ama ikue finalized, Kindiki alikuwa huko na akasema sijui governor ametuma watu sijui afanyie nini, unaona. And after that a few weeks later court ikarule ati ako impeached. EACC imefika mahali Wakenya hawana trust na nyinyi, and niko sure After 2027 watu watasuggest hiyo kitu ikuwe disbanded, cause hakuna kitu yenye mnafanyanga. Kazi yenyu ni kutumika na wanasiasa to settle their political scores. Na kama ni hivyo, corruption haitaisha Kenya. We lose almost 2 billion per day. Hivyo ndio Uhuru alikuwa ametuambia. You guys need to find a way ya kuziba hizo loopholes, ndio tusikuwe tuna lose a lot of money, ndio hizo pesa zikuwe zinatumika to other important things kama healthcare, kama education, kama transport, barabara, zile barabara zenye Uhuru alikuwa ameanzisha zimalizike. Lakini kama hii ndio mchezo mtakuwa mnafanyisha watu, ati Ruto akikasirika na mtu anawatuma muende mshike ama mraid hawa wanasiasa. It's so unfortunate, and as a country hiyo ni backwardness. Hatuwezi endelea hivyo. Unasikia? Kama mtu ameamua ni Ruto must go, ni Ruto must go. Acha aendelee kuserve term yake. Ikiisha watu wa Kiambu wataamua kama wanataka akuwe governor ama hataki. Sawa? Haya.
Venye Gachagua alisema kama Ruto anapenda baba sana, then amake hata president in 2027 kwa kama hakuna, hatutaki story ya selfish interest and ambitions.
And Ruto, we are warning you. We are warning you in broad daylight that if you attempt, Ruto, if you attempt, Ruto again, if you attempt.
Na niliwaambia wana Kiambu, ikifika 2027 mtu atapitishwa na kazi yake. Kana toigire atia? Niguo toigire. Na tumesema wakati ya kudanganywa imekwisha. Viongozi wakichaguliwa wanapotelea Nairobi, wakipotea Nairobi wanakuja wakati wa uchaguzi. Niguo toigire. Tulisema sasa kazi hapa, mtu akuje na report form tuone ile kazi anafanya. Kana tuko toigire.
But then he was very cunning. All my ministers from my region, he put PSs from his community under them. And after some time, my ministers told me they are flower girls. He would just work with the PSs directly without any reference to them. And I realized he had conned me and the community.
Many of his people are calling here asking whether I'm dead, whether I'll survive, whether I'll recover. They were celebrating. It's the most unfortunate thing that has ever happened in this country, that you can be so vicious to a man who helped you to be president. And the crime of this man, telling you the truth. Don't evict people without compensation, Mr. President. Mr. President, don't overtax people. You are killing them, you are killing their businesses. Don't force a housing program on people. If people do not want these houses, don't force them.
Ruto must go. Ruto must go.
Ruto must go.
What?
Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi.
Ulisikia wapi?
Kulikuwa na Moi must go. Kulikuwa na mwingine must go. Kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini.
Allah. Allah.
Sawa, from today tunasema Zakayo must go.
I am not bothered.
Uongo hiyo.
Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused.
I can't accept that.
Don't be threatened by anything or anybody.
Jesus! What do you say?
And those who are shouting Ruto must go.
What?
I want to tell you, he's going nowhere.
That is a miracle. I can't accept that.
He is going nowhere as long as Baba Raila Amolo Odinga continues to work with him.
Can it happen?
Sawa basi, let them go together. Ruto na Raila must go.
Enda mbali sana wewe mjinga sana.
Eh, baba, matusi ni ya nini? Sinadhani unaenda na Ruto nyumbani.
Hapana.
Ukae ukijua ya kwamba kura upande wa debe hutapata ng'o. Watu wameondoka na wakasema sisi wacha tukae opposition.
Wewe fanya kile unataka kufanya na sisi, peana nafasi zote za kazi zile unataka kupeana, lakini ukae umekaa ukijua ya kwamba mlima imekuwa telezi na hii hautapanda 2027. Hiyo ni ukweli. Sisi karoho zetu sisi hatutakupiga mawe ama tukurushie maneno. Sisi tulikuambia ile pesa yetu ya ushuru turudishie tukule, lakini siku inafika ambao tunagoja ya kupiga debe, sisi hautapata kitu chochote upande wa mlima.
Confirmation. Koma fala walitushow direction. Confirmation, confirmation.
Abducting us and killing us won't stop us. Sisi ndio future ya this nation. RIP to our fallen soldiers. Yes, they knew that freedom had a price.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite, bite.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them now.